Nisikize vizuri, mtu wa Mungu. Mimi hapa nataka nikwambie kitu kimoja. Ukitaka kupigana vita mahali popote, ukicheki vizuri ukaona kwamba Mungu hayuko upande wako, usianzishe vita hivyo wala usiviendeleze. Kaa pembeni. Hujasikia vizuri. Ni hivi. Ukisikia vita inaanzwa hapa Tabora, ukacheki kwa darubini kupitia hawa watumishi wa Mungu walisimamishwa hapa, ukagundua kwamba Mungu hayuko upande wetu, hiyo vita usiende nayo, utakung'utwa, hujapata kuona. Na kikubwa zaidi cha kuangalia hapa ni kuona kwamba adui hajui udhaifu wako. Adui akijua udhaifu wako atakumaliza. Wale ambao mnataka nafasi hizi kubwa kubwa, udiwani, ubunge, nafasi kubwa kubwa hizi, kachukue form siku moja. Ukibeba form tap, kama uliwahi kumpiga mama yako, asema huyu aliwahi kumpiga mama yake, huyu mama yake mzazi aliwahi kumpiga. Kama uliwahi kukojoa kitandani, watasema siku hiyo huyu aliwahi kukojoa kitandani, kwa sababu ni udhaifu. Na kama umewahi kutembea na binti yako, watasema huyu amewahi kutembea na binti yake, kwa sababu ni udhaifu. Na Tyson akaanza kupiga ngumi, huwa akipiga hapa pakitoa damu anarudishia hapo hapo, kwa sababu kuna udhaifu unatengenezwa pale. Shetani sifa yake kubwa ni bidii. Shetani akishajua udhaifu wetu atapita hapo hapo katika huo udhaifu. Kama ni wavivu atapita kwenye uvivu, kama ni walevi atapita katika ulevi. Kama tunapenda hapa, binti uliokuja hapa unapenda sana kwaya na nini, cha kwanza atakachoanza nayo, hata kama ni fataki, atahamia kwanza kwenye kwaya, atapiga pambio sana, lakini ndani yake atatafuta udhaifu wako. Na udhaifu wa binti aliyeko hapa, chipsi na lifti. Akishapita hapo anajua tayari. Kwa hiyo utapewa chipsi, chipsi, lifti, chips. Na siku moja, kwa sababu wewe ni binadamu, atakuomba na wewe umpe lifti. Tayari umenasa jumla. Umenasa jumla. Hebu sema jumla. Baada ya hapo utasikia tu leteni malimao, leteni na pilipili na nini. Na ukiuliza yule jamaa yuko hapa, anaambia alikuwa hapa, tulimuona mwezi uliopita, hatujui alihamia mtaa upi. Alafu anakuacha solemba. Kwa nini nasema maneno haya? Nasema maneno haya kwamba kila wakati tunaposikiliza neno la Mungu hapa, tunakumbushwa kwamba tusiende kule mbele bila kuangalia kwamba Mungu anatuelekeza nini.